Moto unawaka ndani ya kifua, ndani ya roho.
Moto unawaka.
Victor, unafanya nini? Hivi unajua kama ni mamako? Unapaswa kuniheshimu. Mimi ni mke wa babako.
Kana wangu vangu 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 zangu akakilimbikiza kandu sengudera kade tumango saragode tipi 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 kade tuzando sarabora tandanganganga baguliro gendekera makomborero rero makomborero rero. Wapi? Unajua, kabla hujafanya kitu inatakiwa uzungumze na watu, lakini wewe unafanya kitu kabla hujazungumza na watu. Uko sawa? Wewe ndivyo ulivyojifunza, lakini ifike wakati tuheshimiane.
Unajua bwana brother, ni kweli mnikopesha mashine, lakini hamkunipa warranty. Ile mashine mimi nimetumia siku 3 tu ikafa. Nikapeleka kwa fundi, gharama za kutengeneza mashine zenyewe ni sawa sawa na gharama mlioniuzia mashine.
Si unanielewa bro? Nilikwambia yule Mwarabu ana tabu. Kama mashine yake tutaichukua na hatujalipa kwa wakati, msala utakuwa kwangu mimi. Unanielewa bro? Msala utakuwa kwangu mimi. Wewe hujaliona, umechukua mashine ya watu na mimi ndo nilikuwa mzamana kwa sababu dalali maarufu hapa.
Oliver, wewe sio mtoto mdogo. Vitendo vinatosha kukuonyesha nini ambacho kinaendelea. I love you.
Mwenye nywele nimelipata chanuo, hii miraha naona raha, naona nanawiri vipi, sio kwa hizi raha.
Ndio wakina mama Shabani, wakina baba John, ila sio mimi.
Bwana, wewe mwenyewe unaelewa kwamba mimi sifanyi hivi vitu kwa kupenda. Ni shida tu. Na mambo fulani hivi ambayo mazonge ambayo hayaishi. Kwa cha kufanya, wewe nipe muda, mimi nitalipa hiyo hela. Lakini siwezi kulipa hela yote. Nitamlipa nusu tu kwa sababu mashine yenyewe imekufa.
Mimi muuni zaidi ya koko wewe. Si unanielewa bwana? Tena ukiniletea uuni mimi nakuletea uuni. Na kung'oa meno kwa nyundo. Si unanielewa bro? Yaani unajibia huku afu unaweka huku.
Hiyo mashine sio yenyewe. Hiyo mashine ni nyingine kabisa. Mimi nimeazima tu nimalize kazi nipeleke kwa mteja. Kwa ndio maana nikwambia niongezee muda, mimi namaliza kazi ya watu napeleka kwa mteja, nikirudi tu nitalipa hiyo nusu.
Sasa sikia bwana. Si tunaelewana?
Ndio.
Mimi nachukua hii mashine. Nachukua hii mashine, ukishapata pesa yangu unirejeshee, nimpelekee yule Mwarabu. Kama huna pesa usije kufuata hii mashine. Inaenda geto.
Mimi nafikiri umeamua tu kuniongezea matatizo. Wewe cha kufanya, Mimi nipo tayari kumlipa huyo muhindi. Ila kumlipa kwenyewe mimi nitamlipa nusu. Anipe wiki 2 namalizie kazi ya watu afu tutampa hela yake.
Hiyo utajua wewe bro. Vipi? Nimekukera? Wapi hiyo? Umenuna?
Nimefurahi sana. Nenda basi.
Nimekukera?
Nenda basi.
Moto unawaka. Unawaka.
Hivi wewe unaweza vipi? Yaani iliko sawa damu yangu mimi kumpa mwanamume mwingine?
Ndugu yangu nakwambia, huyo jamaa ndo kazingua.
So mshikaji.
Sasa
ni demu kazingua. Kuna mpango nilipanga. Nilipanga naye kitambo sana. Lakini sasa naona sasa ule mpango unanitafuna mimi.
Huyo demu ndo kazingua sasa.
Yaani hapa pata sielewi, nimevurugwa. Yaani naona kabisa Sielewi, nimechanganyikiwa, naona sasa mpango niliopanga unanitafuna mimi.
unavurugwa nini sasa?
Yaani damu yangu mimi nikampe mtu mwingine.
Utaacha ndala ndugu yangu. Wewe endelee hivyo hivyo kukaa kaa sijui damu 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 itakuwa ndo story sasa, wimbo wa taifa.
So damu. Yaani yule mwanamke kuna mpango nilipanga naye.
Mpango gani sasa?
Ushaelewa?
Unajua mamangu, simu yako imenishtua sana. Nimetoka mbio huko, nimeacha kazi nije kusikiza mamangu kipenzi. Lakini nashangaa nimefika hapo umeniambia unaumwa, lakini nakuona mzima kabisa. Hebu niambie kweli nini shida mamangu? Kuna kitu gani kinasumbua?
Mwanangu, kama unavyojua hapa tunapoishi tuna tabia ya kulipa kodi ya nyumba miezi 3 tu ikiisha. Lakini mpaka sasa hivi ni miezi 6. Yaani yule mzee amekuja hapa amebwata, amenyamba, amechambua. Mimi najisikia vibaya mwanangu.
Unajua mama, asubuhi nikiwa naenda kazini nilipitia kwa mwenye nyumba nikimwomba kwamba atamlipa kodi yake tarehe 20. Sasa kama amekuja huku simuelewi. Hivi kuna kodi tu au kuna mambo mengine yanaendelea ambayo mimi sielewi vizuri? Maana mimi nikiangalia mwenye nyumba kidogo simuelewi vizuri, afu moyo wangu na sita.
Yaani alivyokuja alianza na hiyo ya kodi. Kaongea we, kachamba we, kanijazia watu mwanangu, roho inaniuma. Lakini mwisho wa siku akaniambia kwamba anahitaji mimi niwe mama mwenye nyumba endapo nitashindwa kulipa kodi yake.
Huyu mwenye nyumba mimi ananikosea sana. Naweza kukubali dharau zote lakini siwezi kukubali dharau hii. Mimi napambana na umaskini tu. Sio kitu kingine chochote. Siwezi kukubali hilo jambo mama.
Baada ya kupata ile mimba ikaonekana yani mimi sikuwa sawa kipindi hicho. Akampa mwanaume mwingine ambaye naishi naye ambaye ndo mume wake. Ushaelewa? Tukafanya iwe siri. Sasa naona hili jambo naona kabisa haliwezekani. Yaani damu yangu mimi nikampe mtu mwingine mwanaume mwenzangu kweli? Ale, wakati na mimi babake nipo.
Ndugu, nakwambiaje, fuatilia mtoto wako. Damu haipotei hata siku moja, mimi nakwambia. Kwa sababu hiyo ni laana. Ifuatilie damu yako, yani fanya juu chini uipate damu yako.
Yaani nitaforce, nipambane kadri ya uwezo wangu. Nirudishe damu yangu. Sababu naona kabisa nitadhulumiwa. Na unachoongea uko sahihi.
Iko ndo ulichokiacha. Hilo ndo uliacha.
Maana watu nasielewi kabisa.
Mwanangu, kama hivi unavyosema babako hayupo, nami ni mtu mzima na yule ni mtu mzima, nami niko tu naishi hapa peke yangu. Kwani kuna shida hivi wewe ukamwita anko na nikubali tu kama mwenye kuwa mama mwenye nyumba ili niepukane na hizi dharau, kashfa, manyanyaso, kwa sababu akija sio kwamba anakuja eti anaingia ndani anaongelea ndani kimya kimya, yani anasimama kibarazani anajaza watu.
Mimi na uhakika kabisa babangu alifurahi sana kumpata mtoto wa kiume, akiamini kwamba nitamlinda yeye na nitakulinda wewe pia. Katika hilo jambo haliwezi kutokea.
Naumia mwanangu. Naumia sana mwanangu.
Moto unawaka ndani ya kifua, ndani ya roho. Moto unawaka Machozi yaliyokauka uso.
Muda wa mapumziko. Kwa hiyo umeshamaliza mapishi na nini na kila kitu, umeamua sasa tuje tukae tuwe na panga panga yetu, si ndio?
Kila kitu tayari nakusubiria wewe.
We bwana wewe, we mpishi. Si tuna msichana wetu wa kazi ambaye yupo kwa shughuli zake, au kwa ajili ya kwenda kumsimamia simamia tu na kumkagua kuona kwamba nini anafanya.
Majukumu yangu kupikia mpenzi wangu kama
Ah, kweli. Na mimi sio mgeni. Najua mkono wako na ujua kwamba huu mkono wa mwenzangu, na kama kuna masiala masiala yamefanyika dhahiri kabisa najua kwamba ni masiala. Lakini yote hayo pia nikupe pole bibi wangu. Nasikia mitaani huko wana kusakama sakama sana. Oh, sijui msichana maskini ya Mungu, msichana mrembo, msichana mzuri, kwenda kuchukua na zee kama lile kutafuta kufiwa. Kitu gani maskini ya Mungu amfie mapema awe mjane? Yanahusu nini? Sasa ndoa ni fungo la hiari bwana. Wewe na mimi kama tumekubaliana twende na maisha yetu. Usisikilize sikilize wala usifuate hayo. Si ndio? Mm-hmm. Niambie mpenzi wangu, nini hasa unataka?
Moto unawaka, unawaka.
Banyaga. Shemeji yangu. Kwema?
Sasa salama jirani.
Naona mda kuchukua vifaa nini hapo?
Sasa unajua tena masuala ya ugali mapema tena.
Sema wewe una wivu.
Amna kawaida. Kidogo wife sijamkuta nyumbani kwa kana nijisterie tu mwenyewe.
Sawa, yani usu. Mimi bwana nina ubuyu. Maana nilikuwa nakutafuta sana we baba.
Ndio, niambie jirani.
Hivi unajua katika familia yako kuna matatizo?
Hayo sijui hilo. Labda jirani ungenielekeza vizuri ningekuwa naweza kuelewa.
Sawa. Na yule rafiki yako yule mke wake, hii taarifa anayo.
Oh, Mr. Pierre. Ah. Za masiku brother.
Da, salama, tunamshukuru Mungu kwamba anaenda vizuri.
Sema. Unapa disco ishaingia Masai.
Okay, sawa, bye. Bye, tutakutana muda mwingine.
Ah, ndugu yangu una trendi. Yaani mtaa mzima una trendi wewe. Kwa uchongaji wa furniture.
Kidogo si unajua na mambo ya mwaka mpya alafu vitu vingi tiketi tufanye viende kwa haraka.
Lakini unabaruza bwana kwenye masuala ya kimtaa tu kwa kuchonga furniture. Ndugu yangu, yani kila kona unasifika wewe.
Si unajua mimi mkali kitambo.
Wala haina shaka.
Hapo ndo umenena.
Kusikiliza.
Kwanza baby, naomba hela ya kusuka. Naomba pia nikatengeneze kucha, yani na mahitaji mengi tu, ila yote kwa yote. Hivi baby, unajua kama kuna sasa hivi kuna simu mpya zimetoka iPhone 17.
Sasa hilo ndio jambo la kunieleza mimi. Unakwenda kuniambia masuala ya kusuka, sijui kucha, sijui kufanyaje. Sasa hizo mabaki yako mwenyewe tu unakwenda kufanya. Kubwa ni kuomba ruksa tu, mume wangu natoka basi. Sasa vitu ninavyotaka mimi unieleze kama hivyo, kuna iPhone hii, sijui kuna nini, kuna kitu gani nataka mume wangu, sijui kuna kiwanja, sijui hivyo ndio vitu ambavyo hata nikikukatalia ieleweke kabisa kwamba nimeshindwa kwa sababu gani. Sasa kucha, wewe unaniambia mimi kucha? Hebu tafuta lingine.
Ndio maana nakupenda tu baba wangu, kuna baya wewe mpenzi wangu.
Basi haina shida bwana.
Basi sawa, yote tisa, ila mimi ili hapa la 10 nataka bedi.
Ah, uwanja.
Kwa Mkapa. Kwa Mkapa.
Kwa size gani? 5 kwa 6, 6 kwa 6.
Mimi nataka 6 kwa 6.
6 kwa 6 wewe cha nini? Unajua ipo vipi?
Unajua bwana? Ehe.
Wahenga walishasema. Unajua wazee wa zamani walikuwa wanalala kitanda cha 5 kwa 6, 3 kwa 6 kidogo. Sasa unataka kitanda cha ulivyo mwembamba hivi, kitanda cha 6 kwa 6, na maana wewe mke kule wewe huko. Tafuta kitanda cha 4 kwa 6.
Kwa mimi mzee.
Ah ah. Sio mimi. Nilishafundishwa kwamba hizo sababu ya kitanda kuwa kikubwa ni sababu ya ndoa kufanyaje kuvunjika.
Basi sawa. Kwa kuwa ndo daktari, we nipe hiyo 5 kwa 6, lakini nataka kitanda ambacho kitakuwa kina mchongo kwangu peke yangu. Sitaki hii unta yote nifanane na mtu. Unanijua. Sawa?
Sio kikali. Kitanda kikali.
Basi fresh.
Mbao gani?
Kwa nini una mbao gani?
Kitanda cha uhakika bwana, mbao ya mninga. Hiyo ni mkataba na hakikisha kabisa watoto utawaachia wajukuu wako na
Mninga. Ah, wewe kwa mbwembwe wewe. Ah, basi sawa, nipe hiyo mninga. Ah, nitajie sasa bei. Bei kiasi gani?
njoo. Hiyo bei hiyo njoo ofisini basi toka wewe design afu tujue tunafanya.
Wewe unataka unipige, unataka unije huko ofisini uniue kabisa.
Ah, kawaida. Sasa unataka uwanja wa uhakika tena unaogopa bei mwanangu.
Sema bwana na hizo nyanya hizo. Shema singekuwepo ningekuja kupiga ugali.
Hapa wife hayupo. Unajua mimi ningekuwa wife angopo mimi ningekuwa nafanya mambo kama
fresh basi.
Moto unawaka, unawaka.
Bibi, unajua kuna mambo yananishangaza na yananiumiza sana kichwa.
Babu bwana.
Usicheke bibi.
Hebu punguza basi utani na wewe bwana. Wakati mwingine kuwa serious babu. Ha? Sasa na umri huo mdogo kweli mjukuu wangu, huna majukumu yeyote. Eh? Bibi yako nipo hapa na afya njema ya kutosha. Haya, kitu gani kinachokuchanganya wewe akili kwa umri huo uliokuwa nao?
Bibi, unajua kuna mambo yanayoendelea kule nyumbani. Mimi hata yani siyaelewi vizuri.
Mambo gani sasa? Hebu niambie babu. Mimi ndo bibi yako nipo hapa.
Bibi, hivi unafahamu dada Amanda babake ni yule mzee anakuja kuchukua kodi?
Unasemaje?
Ndio hivyo bibi.
Hivi mzee Mkopa ni kweli ndiye baba yake Amanda?
Yaani jana nilivyokuwa natoka kucheza ni yangu nikanywe maji ndani, lakini ndani nikakaa kuna ugeni. Lakini kuangalia vile viatu nakumbuka vya yule mzee na kuchungulia nikamkuta yule mzee na mama wakiwa wanaongea. Wakisema eti Amanda baba yake ni yule mzee.
Moto unawaka, unawaka. Hey! Nafsi inacheza kwa jua kali, umbi kwa miguu.